Binafsi sijapendezewa sana na shabiki wa utopolo huyo anayejiita mzee wa utopolo, kwa namna jinsi ambavyo amekuwa akisumbua leo. Nimemshuhudia kwenye klipu moja hivi akizunguka mtaani akitoa maneno ya kashfa, akiwasumbua na Simba. Na sisi si utaratibu wetu. Mashabiki wa Simba tumeumbiwa ustaarabu, tumeumbiwa ungwana. Kwa hiyo tunaposhuhudia, tunapokuwa gasia gasia, tunapogasiwa gasiwa hatufurahi. Kwa hiyo tunatoa tahadhari kwa mashabiki wa Yanga ambao hili jambo la tarehe 25 sisi tumesema hatuchezi. Kwa hiyo mtuache hivyo hivyo tunavyosema hatuchezi, na sisi mtuachie klabu yetu. Sisi kama mashabiki wa Simba tunajua namna gani ambavyo tunafanya, namna gani ambavyo tunaishi, namna gani ambavyo tunaamua kukua katika mfumo fulani. Hatuchezi tarehe 25, na hiyo ndio taarifa viongozi wanajua, na ndio maana mpaka hivi sasa hawajabadilisha chochote kutokana na ile tarehe ambayo ilitoka kwamba hatutobadilisha. Kama ikitokea tarehe 15 imebadilishwa tarehe, basi hatutobadilisha tarehe, na ndio humo humo bado mashabiki wa Simba tumesimama humo, hatuchezi.